Na mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi na leo nina mgeni ambaye tuko kuzungumza mambo kadha wa kadha, lakini ni mtu ambaye ni mkubwa sana kwenye masuala haya ya siasa na katika chama kimojawapo cha siasa kikongwe na ambacho kimekuwa na upinzani mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Hapa nazungumzia CUF na huyu si mwingine ni Abdu Juma Kambaya. Abdu Juma Kambaya ambaye hivi sasa ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi ndani ya chama cha CUF. Habari yako?
Nzuri, nashukuru, nipo salama.
Kambaya, wakati tunapita pita mtaani hasa maeneo ya Tandale na kwingineko, tukaambiwa kwamba Abdu Juma Kambaya ni ndugu na Salum Nyange ambaye anatajwa kuwa ni baba mzazi wa mwanamuziki maarufu hapa nchini anayeitwa Diamond Platnumz ambaye ni Nasib Abdul Juma. Tukaona madam leo tumekupata pia, tumeona pia tukuulize kuhusiana na swala hili kama lina ukweli ndani yake, na pengine unaweza ukatuambia kama kweli unamfahamu Salum Nyange na ni namna gani ambavyo wewe unamfahamu.
Nashukuru kupata hii fursa lakini sisi binafsi tulikuwa hatuhitaji sana kulizungumza hili jambo, na kwa kiasi fulani nitalizungumza jambo hili la Salum Idi Nyange. Sitazungumza swala la Nasibu Abdul Juma. Sitazungumza hilo kwa sababu mzungumzaji wa hilo ni Bi Sandra ambaye amekwisha lizungumza, na mzungumzaji wa pili ikimpendeza anaweza akawa yeye mwenyewe Nasibu Abdul Juma katika hicho kilichozungumzwa na mama yake. Nitazungumza swala la Salum Idi Nyange kwa sababu namfahamu Salum Idi Nyange, namfahamu ni mmoja kati ya watoto wa familia ya Mwanaisha Mrisho. Mwanaisha Mrisho mimi ni shangazi yangu, ni dada wa baba yangu ama dada wa baba zangu kina Kambaya ambao wako wengi, kina Mzee Mrisho, Hashim, Mzee Mrisho, Mzee Hashim, Mzee Yusufu, Mzee Shabani, hao wote wamefariki, lakini wapo waliokuwa hai, Saidi Kambaya, Jamanga Kambaya, Abdalla Kambaya wa Kigogo pale, Hussein Abdalla Kambaya ambaye huyu nipo naye Mbweni. Lakini pia pana dada zetu wengi tu, yuko Tabasamu, yuko Mwasiti, yuko Shani, yuko Fatuma, yupo Asha, wapo kina Zubeda, wapo kina Hawa, yupo dada yetu mkubwa Ashura. Nataka kusema Salum Idi Nyange ni sio mtu dhaifu, anatoka kwenye familia kubwa, familia pana ya kina Kambaya. Mimi nimeishi naye Morogoro miaka 2, chumba kimoja, mwaka 83 nadhani, 84, 85 mpaka 86, hapo kati ya miaka hiyo sina kumbukumbu nzuri. Na pale tukiishi, mimi nikiishi kwa babangu mdogo anaitwa Kibwana Athmani almaarufu Chaku. Watu wengi wa sokoni pale wauza mitumba wa Morogoro wanamfahamu. Ameshafariki marehemu huyu sasa, nyumba yake iko Fokolendi, lakini kabla hajajenga Fokolendi tulikuwa tukiishi Sultan Area. Sultan Area pale pana dereva fundi mapikipiki maarufu sana Morogoro, watu wengi wanamfahamu, si kama huyu bwana yuko hai mpaka hivi sasa. Alikuwa akiitwa, jina lake halisi ni Ali Msasa, lakini kwa jina la utani anakiitwa Ali Bajaji. Alikuwa akiendesha sana pikipiki bajaji, sio vibajaji hivi vya sasa, kulikuwa kuna pikipiki zikiitwa bajaji, huko akimuita Ali Bajaji. Ana ndugu zake pale, mmoja Jumba Msasa, mwingine Hamisi Msasa. Huyu Hamisi Msasa aliwahi kuwa manager wa NMB miaka fulani, sikumbuki hivi sasa yuko wapi. Sultan Area pale.
Kwa hiyo tuliishi pale miaka ile ya 85, 86 nadhani akaja Dar es Salaam 84, 80 ngapi akaja Dar es Salaam. Akarejea kwa mama yake huyu Mwanaisha Mrisho. Akaja kwa wajomba zake pia mzee Yusuf Kambaya pale Muharitani Tandale. Na shughuli zake kubwa marehemu Salum Idi Nyange alikuwa ni mtu anayeuza mchele jumla soko la Tandale. Na bila shaka utakuwa huko Tandale ndio hao waliokuelekezeni kwamba mkimtafuta Abdul Kambaya
Ni Tandale, maeneo hayo ya Tandale.
ni maeneo hayo hayo. Ndio najua hapo ndio ilikuwa maskani yake, alikuwa akifanya hizo shughuli na hao wajomba zake naokutajia na baadhi ya watu naowakumbuka, marehemu Mkude, Kasim Kibonge, pale palikuwa pana mzee Sadala, mzee Isa Sadala, pana Hamadi Kibonge. Pale Tandale watu wengi sana wanamfahamu Salum Idi Nyange, maarufu Salum Bubu. Kwa kiitwa Salum Bubu kwa sababu alikuwa na kigugumizi kikali sana. Alikuwa na kigugumizi kikali sana, yani akizungumza hivi sio kwamba umuelewi, unamuelewa, lakini inachukua dakika nyingi mpaka amalize kuzungumza kile anachokihitaji. Mama yake huyu mimi ni katika mashangazi zangu walionilea. Mimi mzee wangu alifariki mapema. Alifariki mwaka 80 mzee wangu, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Kwa mimi nimelelewa na baba zangu wakubwa, baba zangu wadogo na hawa mashangazi zangu. Huyu Mwanaisha Mrisho, Biti Nasoro mkubwa, Biti Nasoro mdogo, tukiwaita kwa majina hayo. Aisha, Khalida ni shangazi zangu hao ambao pia nao wana watoto wengi. Salum Idi Nyange kwa upande wa mama yake ana familia kubwa sana. Hao nilokutajia wote, huyu Maulidi Kambaya wa ITV ni miongoni mwa wadogo zake, kwa sababu Maulidi Kambaya, Abdul Kambaya wawa ni baba mkubwa na mdogo. Ndo hao kina Shabani nawataja, kina nani nawataja, yuko Kambaya mwingine yuko Mbagala pale. Kwa hiyo ni kaka yangu na namfahamu na nafahamu watoto zake hao, kina Momo hao au kina Asia hao, kina Santos, kina nani, na nafahamu. Na mimi nilikuwa nikiishi naye, na hata ukienda Tandale sio kwamba mtu ambaye afahamiki, ni mtu anayefahamika sana.
Okay, kwenye taarifa hizi ambazo zimezua mambo mengi sana mtandaoni, hasa hasa baada tu ya kuwa ametajwa na kwamba ni baba mzazi wa Diamond Platnumz. Wewe ni age yako ile, licha ya kwamba alikuwa amekuzidi kidogo umri, ulikuwa unafahamu yawezekana pirika zake za kiutafutaji, labda yawezekana pia na mahusiano yake pia. Pengine unaweza ukatuambia na mtazamaji pia akajua namna ambavyo wewe unamfahamu uhusiano wake na Bi Sandra, ulikuwa unaufahamu vipi wewe mpaka hata wakawa na mtoto na vitu vingine?
Sasa hilo ndo ambalo sihitaji nikishalizungumza hilo, itakuwa naingia katika ule mtego ambao umewekwa. Mimi nikihitaji zaidi ili alizungumze, na of course ameshalizungumza Bi Sandra, lakini kifupi na wafahamu na nalijibu hivyo, nafahamu watoto wa Salum Idi Nyange. Mimi ni wakati naoa mimi ilikuwa mwaka 2001. Wakati naoa Salum Idi Nyange alikuwepo kwenye harusi yangu na kwenye shughuli ile ya ndoa, kwa sababu walioiandaa ile shughuli walikuwa ni shangazi zangu, akiwepo yeye shangazi yangu mamake yeye Salum, dada yangu Moshi. Na kuna picha moja nimeona aliiweka Malaika nadhani mke wake Momo kwenye ukurasa wake Instagram. Ni picha ambayo ilikuwa siku ya harusi naoa mimi. Nimemwona pale mzee Hussein Kambaya akiwepo pale, ambaye huyu mzee nipo naye hivi sasa kwangu. Nimemwona marehemu dada Pili ambaye ndo aliandaa hii shughuli na ilikuwa mtaa wa Amani Kariakoo pale. Nimemwona dadangu mmoja bado yuko hai Tabasamu, na Salum mwenyewe yupo pale amevaa kofia, na mitandao mingi wamechukua ile picha, wamekata picha ya marehemu Salum Idi Nyange, wana Compare na picha ya Nasibu, iko picha moja Nasibu kama ana rasta hivi, ile mikaaji yake ilivyo ni kama vile alivyo, pozi zake ni kama pozi aliyokuwa imeiweka Salum pale. Sasa unajua tatizo tulokuwa nalo ni tatizo moja. Watanzania walio wengi hawajadili hoja, bali wanajadili mambo yatokanayo na hoja iliyozushwa, iliyoibuliwa. Bi Sandra ameongea aliyozungumza na chanzo ilikuwa mahojiano ya Dida na Ricardo. Mimi namuita Ricardo Momo, si namuita Mohamed. Ndio mtoto wa kwanza wa Salum. Hii Ricardo imekuja itakuwa ni jina la kibiashara kama alivyo Santos, kama walivyo wengine, lakini ninavyofahamu hasa ni Mohamed. Mohamed ana uwezo wa kuzungumzia yanayoendelea yeye na familia ya Wasafi, wanao uwezo huo. Mimi Abdul Kambaya sina uwezo wa kuzungumzia mambo yanayoendelea Wasafi na kina Ricardo. Mwenye uwezo wa kuyazungumza hayo ni Bi Sandra, anaweza kuzungumza Nasibu mwenyewe, anaweza kuzungumza Esma, anaweza kuzungumza Ricardo, ni mambo yao ya kifamilia huko. Lakini ukija kwenye swala la Salum Idi Nyange, Salum Idi Nyange ni familia nyingine ambayo pia inapaswa, kama mtu anamtaja kumzungumza, watu wanapaswa kumfahamu Salum Idi Nyange ni nani. Nimepitia kwenye mitandao, wako watu wanadhani Salum Idi Nyange ni mtu fulani tu hivi, hajulikani katokea wapi, hana familia, hana chochote. Hapana, Salum Idi Nyange ana familia kubwa, na tukiamua kuzungumza tuna uwezo wa kuzungumza, tuna uwezo wa kujibu hoja yoyote. Nimeona chombo kimoja, sina kumbukumbu nacho, kimefanya ulaghai, kimempata pale shangazi nyumbani, wakadanganya wao wanatoka Wasafi, wakamchukua bi mkubwa nyumbani kwake, wakaenda naye Magomeni, wakamhoji, nadhani wamepishana. Shangazi hakutoa majibu walioyataka wao. Matokeo yake nikaona kichwa cha habari wameandika bibi feki wa Diamond azungumza. Chombo cha habari. Chombo cha habari una conclude, unasema bibi feki. Huu uhalisia wa feki umeupata wapi? Chombo gani kimekuthibitishia kwamba huyo bibi feki? Lakini hili swala sio la kumhoji Mwanaisha Mrisho. Shangazi hapaswi kuulizwa, yani bibi mama wa Salum hapaswi kuulizwa kuthibitisha juu ya watoto wa Salum. Watoto wa Salum watathibitishwa na mama waliowazaa hawa watoto. Sasa tatizo la jambo hili limehama, halizungumzwi katika uhalisia ule, limehamishwa katika uhalisia, limepelekwa katika bifu za kimuziki, limepelekwa katika mifarakano ya kihistoria. Nyinyi mnafahamu, viko vyombo vya habari hapa havipigi nyimbo za Nasibu, mnafahamu kabisa. Wapo wanamuziki wengine wanahitaji kwa kama Nasibu, hawapo kama Nasibu. Katika vitu hatari duniani ambavyo usiombe kuwa navyo ni kitu kimoja tu, usiombe kuwa maarufu. Umaarufu mbaya sana, kwa sababu
Okay. Labda kabla hatujasonga mbele kote huko, wewe umeanza kumfahamu lini Diamond? Yaani Nasibu kama Nasibu.
Nimefahamu muda mrefu pale make Nasibu amezaliwa Mharitani. Sisi mzee aliyetulea Salum, mimi na wengine katika familia ya Kambaya ni mzee Yusuf Abdalla Kambaya. Ana nyumba hizi tatu pale Mharitani, ziko pamoja tu, zimefanana. Hii hapa inafuata ile pale, nyingine iko hapo bwana, nyumba nne. Ni mzee aliyekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nakumbuka mwaka 99 kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, mpaka 2000. Amefariki akiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa mzee Yusuf Abdalla Kambaya kupitia Chama cha Mapinduzi. Nasibu mimi nilikuwa namuona pale mtaani. Nasibu nilikuwa namuona kwenye baadhi ya shughuli za kifamilia. Sijui kama alikuwa akija kama kwa sababu familia yetu au kwa sababu ya jirani. Nasibu nimemuona kwenye mazishi ya dada yetu mmoja akiitwa Moshi Kigogo.
Nimemuona Nasibu kwenye mazishi ya shangazi yetu mkubwa, dada yake huyu Mwanaisha Mrisho Kigogo, anaitwa Binti Nasoro. Kwenye mazishi ya Salum Idi Nyange mwenyewe Nasibu nimemwona alikuwepo akiwa na Ricardo. Na bahati mbaya ugonjwa uliomuua marehemu Salum tulilazwa pamoja hospitali. Ulipokwisha uchaguzi wa 2005, nakumbuka ulikuwa mwezi wa 12, mimi nilipatwa na kichomi, nikakimbizwa hospitali. Nimelazwa hospitali siku kama 5. Siku ya 6 akaja kulazwa Salum. Alikuwa akija kuniona mimi, anakuja ananiona yeye na shangazi huyu, na yuko dada yetu akiitwa Shani, yupo mpaka sasa hivi, wakuja kutuona. Yuko shangazi yetu mwingine marehemu Aisha akiitwa, wako ndugu zetu kina Mwasiti hawa kina Tabasamu wanakuja kutuona hospitali. Baadaye naye akalazwa hospitali, akatolewa, akarudi nyumbani, akakaa wiki 2, akarudishwa tena hospitali. Alikuwa amepatwa na kichomi. Nadhani alifariki, siku alifariki ilikuwa amefariki, ilikuwa ni mchana. Mimi najiandaa kwenda kumtazama hospitali pale Mwananyamala, nafika pale pale huyu dada yetu namtaja Shani huyu ndio ananiita, kabla geuza urudi kaka shafariki. Wako kwenye gari aisi wao wanaenda nyumbani. Eneo la kwanza tulokwenda kukutana alipofariki Salumu Idi Nyange, tulikutana Manjunju, hii barabara mpya iliyotobolewa Manjunju inatokea Tandale. Pana nyumba iko mkono wa kushoto juu pale, ni nyumba ya marehemu baba yetu mdogo sisi ambaye Salum anakuwa mjomba wake, anaitwa Hashim, naye amefariki. Tukaondosha mwili hapo tukaupeleka Popo Bawa pale kwa hapa chini pale kwa pana nyumba nyingine tena ya nani marehemu Hashim. Ndipo tulipomfanyia shughuli zake zote za mwisho za kumuosha marehemu Salum Idi Nyange na tukaenda kumzika tukitokea hapo. Sio mtu ni mtu ambaye tumeishi kama kaka na mdogo wake, mtoto wa mjomba na washangazi kwa muda mrefu, na wazazi wetu wote hawa wakitulea. Baba yake halisi Salum Idi Nyange, mzee Idi Nyange, alikuwa anaishi Morogoro, maeneo ya Kichangani, ndiko kulikokuwa kuna nyumba yake.
Okay, wakati mko pamoja hakuwahi kukutajia kwamba miongoni mwa watoto wake ni pamoja na Nasibu?
Wewe unamfahamu Nasibu hivi sasa kwa sababu maarufu, ndio unamfahamu, ndio unaweza ukahoji hivyo. Lakini Nasibu kabla hajawa maarufu, ndio nakueleza mimi nilikuwa namuona kwenye shughuli hizi za kijamii hizi. Sasa sina hakika, Bisandra ndo akaja kusema juzi kwamba huyu ni mtoto wa Salum Idi Nyange, lakini mimi nilikuwa nikimuona kwenye shughuli hizi za misiba yetu sisi, hasa kwenye misiba nimemuona zaidi ya mara 4. Sasa sitaki kuchukua ile inayochukuliwa na watu kwenye mitandao niseme Salum Idi Nyange mtoto amemzaa nani Nasibu Abdul Juma ni mtoto wa Salum Idi Nyange. Mimi sitaki kwenda huko kama ambavyo wengine wanakwenda wanasema huyu sio mtoto wa Salum Idi Nyange. Wengine wanasema huyu sio mtoto wa Abdul Juma. Mwenye uwezo wa kuyasema haya, na akisema haya mimi naridhika kwa namna yoyote bila kujali aliyoyasema yamenifurahisha yamenikera, ni Bisandra ndo anajua mtoto yule ni wa nani. Na mimi hapa sikuja kusema huyu ni mtoto wa Salum ama sio mtoto wa Salum. Nimekuja kusema Salum hatokani na familia dhaifu kama wanavyofikiri watu, na mnaopita kwenye mitandao nataka mlifahamu hili. Salum hatokani na familia dhaifu. Salum anatokana na familia kubwa, familia inayojulikana muda mrefu. Achana na Abdul Kambayo anayezungumza hapa ambaye ni mwanasiasa. Lakini huyo Yusuf Abdalla Kambaya ndio alikuwa promota wa ngumi za hapa Dar es Salaam hapa. Kama watu watakuwa na kumbukumbu nzuri, ngumi zilizopigwa na DDC Kondoa pale kati ya Kaini na Khalifa Kiumbe Moto, promota alikuwa Mzee Yusuf Abdalla Kambaya. Jimmy Castro na Khalifa, ngumi wakina wanapigana kina Rashidi hawa za ndani, Rashidi Matumla, Mbwana Matumla, tulikuwa kwenda mpaka Tanga. Mzee Yusuf Kambaya anaandaa haya mapambano.
Sio familia dhaifu isiyojiweza, isiyojitambua, isiyokuwa na uwezo wa kujua haki zake. Ni familia yenye watu wenye uwezo wa kujitambua.
Okay. Familia ya Nyange kwa asilimia kubwa imekuwa kimya sana, na kwa asilimia kubwa wengi hawalizungumzii swala hili baada ya kuwa imetamkwa na Bi Sandra kuhusiana na kwamba Salum Nyange ndio baba mzazi wa Diamond ama Nasibu. Lakini familia ya Nyange kama ninyi mmekuwa ni watu ambao hamlizungumzi sana hili. Nini mnakwepa?
Maana tatizo hapa yaani hiki sio kihoja. Yaani sio jambo la ajabu Bi Sandra kusema Nasibu babake fulani na si fulani. Wako watoto wengi tu wa namna hiyo, viongozi wengi wa kisiasa tuko nao ndani ya nchi hii, sitaki kuwataja majina yao hapa. Jina analotumia sio la babake halisi. Haikuwa tatizo. Linakuwa tatizo kwa Nasibu ni kwa sababu watu wanahamisha hoja, wanahamisha umaarufu wa Nasibu na hichi kilichozungumzwa na mama yake, badala ya kujadili uhalisia wa kilichozungumzwa na mama yake, watu wanajadili negatively kwa sababu ya beef zile, wale haters wa Nasibu katika game huko ndio wanahamisha, wanalibeba ili wanalipeleka huko. Ndio maana nikasema hapa ukamekatisha, katika kitu kibaya duniani ni umaarufu. Umaarufu unakupa marafiki na unakupa maadui. Unakupa marafiki usiowajua, unakupa maadui usiowajua na wasiokuwa na sababu. Ukizitazama hizi comments za mimi nitaka kuuliza hivi, palikuwa pana sababu gani? Natoa mfano tu na hii naisema kwa sababu nimeiona. Palikuwa pana sababu gani ya Harmonize kupanda pale jukwani pale Mapinduzi Cup? Akasema, akaimba ile nyimbo aloimba, duniani kuna watu na viatu. Mama Dangote anacheka, Mzee Abdul analialia. Msanii ni kioo cha jamii, utakiwi kuwa chanzo cha kuwafarakanisha jamii. Waandishi wa habari nyinyi ni watu mnaopaswa kuishepu jamii, hamtakiwi kuwa chanzo cha kufarakanisha jamii. Mimi sioni sababu ya hili jambo la Nasibu kuwa linazungumzwa sana. Ezifu Bi Sandra ndo mtu wa kwanza kusema maneno haya. Wamesema wangapi maneno kama haya? Kwa nini isiyo issue? Shindaneni kwenye forum yenu inayoshindanisha pale. Katoa nyimbo, nimemwona mtu mmoja, mtu mzima anasema huyu hawezi kuwa msanii kama ndo hivi kwa hivi kwa. Sasa hawi msanii kwa sababu ya hili lilosemwa na Bi Sandra. Nyimbo zake unazipimaje? Wanaopima ni wengi. Wewe ukisema hawezi kuwa msanii, mwingine anasema huyu ndo msanii bora. Watu wanajadili ile kazi uliokuwa nayo. Nilisema na hapa narudia, unaweza kuwa na pesa usiwe maarufu, na unaweza ukawa maarufu usiwe na pesa, lakini unaweza ukawa na vyote hivyo, ukawa maarufu na ukawa na pesa. Hapa lazima utapata mahaters wa kutosha. Pale Uganda pale mwanamuziki anayejulikana na wengi hapa pale Uganda ni Chameleone. Lakini pale Uganda ukiingia YouTube ukiandika Abdul Mulasi, ni mwanamuziki anayependwa pale Kampala pale. Anasikilizwa vizuri sana. Lakini kimataifa unamsikia nani? Unamsikia Chameleone. Nasibu kwa kazi zake nzuri anapendwa ndani na nje. Wewe ambaye unataka uwe kama Nasibu, fanya kazi umzidi Nasibu. Hii ndio njia ya kumbiti Nasibu. Huwezi kumshusha Nasibu kwa sababu ya Bi Sandra akasema Nasibu baba yake ni Salum Idi Nyange, sio Abdul Juma. Kwa hiyo ukaichukua hiyo. Na mimi of course hainipi shida na nitakubali. Watu wanaweza kujitokeza hivi sasa wakijifanya Wasamaria wema sana kutaka kumsaidia mzee Abdul Juma. Lakini hawamsaidii kwa sababu wana lengo la kumsaidia. Wanamsaidia kwa sababu ya kumdefeat Nasibu. Kwa sababu ukitaka kumsaidia hivi unamsaidia tena, unaweza kumsaidia hata usiseme.
Okay.
Lakini kushakuwa unatangaza, unataka tujue tu umemsaidia. Pana tatizo wanahabari katika hili jambo. Ninyi ndio muwe kioo cha jamii, mshape. Isiyo issue, yapo mambo mengi ya kujadili muhimu tu.
Hapa hata hamna mtu aliyeposti hapa katika hizi media, of course naona baadhi ya media kusema kwamba Nasibu hongera, umeshinda tuzo juzi tu hapa, juzi tu, haijapika hata mwezi mmoja. Hiyo sio issue, haizungumzwi.
Okay. Sawa. Sasa Kambaya, wajuzi wa mambo wanasema kwa sababu kumeonekana kuwa na fedha ya kutosha kwa Diamond, na pia tulimsikia vile vile hata mzee Abdul Juma alizungumza kwamba pale kuna pesa, ndio maana watu wengi wanajitokeza kuwa ndugu pale. Hili wewe unalizungumziaje?
Maana hawa wanajitokeza hivi sasa, hawa wanaweza wakawa wana dhamira hiyo, lakini kama Nasibu alikuwa na undugu na kina Momo tangu hajawa Diamond, nazungumzia tangu yuko Nasibu, kisha akatoka Nasibu akawa Diamond, akatoka Diamond akawa Dangote, akatoka Dangote akawa Simba. Na jana nimeona imekuwa Chibu Avera. Kama alikuwa na kina Momo kabla hajawa na, bila shaka Momo Santos, uwepo wao pale hautokani na fedha iliyopo pale, unatokana na mahusiano ya muda mrefu yaliyopo muda mrefu. Mimi Abdul Kambaya nizungumza nawe hapa, karibuni kwangu mnitembelee siku moja. Itawapa taswira kwamba nazungumza haya kwa sababu ya Nasibu ana pesa ama hana pesa. Mimi namzungumza Salum Idi Nyange, simzungumzii Nasibu. Namzungumzia Salum Idi Nyange, ndo ninayemfahamu mimi, ndo nilokuwa naye namfahamu mimi, na nasema sio familia dhaifu.
Okay.
Naishi, najimudu vizuri, naishi kwenye nyumba nzuri, vipando vyangu vya kawaida navyo tu vitatu vinne vinanisaidia navyo hivyo. Hatuzungumzi, huwezi kumkana Salum Idi Nyange kwa sababu eti ukimkubali utaambiwa unafuatilia senti za Nasibu. Salum hayupo sasa hivi. Salum ilibidi azungumziwe. Angekuwa yupo yeye mwenyewe, wala usisikie mimi Abdul Kambaya anazungumza hapa. Angezungumza Salum mwenyewe. Sasa hayupo, na kuna watu wanatengeneza dhana hiyo kwamba kwa sababu pana fedha ndio maana kuna kuja hao kina Nyange. Nakumbuka, mkumbuke watazamaji, aliyesema Nasibu sio mtoto wa mzee Abdul Juma, sio familia ya Salum Idi Nyange, ni Bi Sandra ndio aliyosema hayo.
Okay.
Sisi tumekuja leo kwa sababu Bi Sandra alisema. Kabla hajasema wala tulikuwa tusemi. Mimi nishakuja kufanya interview nyingi hapa, sijawahi hapa, wala nyinyi hamjawahi kuniuliza bana, tunasikia wewe una undugu na Nasibu. Hapana.
Okay, sawa. Umemfahamu vipi mzee Abdul na lini ulianza kumfahamu
Abdul,
huyu mzee Abdul ambaye ndiye aliyekuwa mlezi wa Diamond?
mimi kusema kweli sikuwa namfahamu. Nimeanza kumfahamu baada ya Nasibu kuwa anahiti kwenye vyombo vya habari mbalimbali, na nilianza kumfahamu baada pia yeye kuwa analalamika kwamba Nasibu hamsaidii, na akatangazwa kuwa baba yake Nasibu. Sisi, mimi na familia wengine, hata mimi pamoja na kwamba namuona Nasibu kwenye shughuli zingine za kwetu za nini, nikachukua ndio babake, kwa sababu mwanayemjua baba ni mama. Tulikuwa tunalitazama. Kwa mimi nimeanza kumfahamu mzee Abdul Juma kupitia haya ya malumbano haya ya Nasibu hamsaidii baba yake sijui nini, ndio kwa nayaona hayo. Na wakati mwingine mara silimuona hapa, takuwa ni hapa nilimuona alifanywa interview, nikaja nikamuona nadhani pia Wasafi alifanywa interview akiwa na Nasibu huyo mwenyewe pia. Nilimuona kwenye 40, sijui kama ya mtoto gani kati ya watoto zake Nasibu. Ndio hapo nilipokuwa nimeanza kumuona.
Okay. Kwa nini haya yatokee sasa na wala haikutokea nyuma, na familia ya mzee Nyange haikuanza kudai mtoto wao mapema? Yani wao tukawasikia wanasema huyu ni mtoto wetu, ni mtoto wetu. Kwa nini haikuwa hivyo na mpaka imekuja kutokea leo?
Sasa imetokea leo, imetokea kwa sababu Bi Sandra mwenyewe ndo amesema yule mtoto wa Salum Idi Nyange. Hiyo sababu ya kwanza. Lakini mimi ninavyoona hapa tatizo sio tatizo ni ule umaarufu alionao Nasibu ndio unaozua mjadala, kwa sababu hata ukiondoa familia ya Salum Idi Nyange, ukaondoa familia ya mzee Abdul Juma, lakini bado wako watu hapo nje ya familia hizi mbili, wako huku nao wanakuja wanazungumza maneno wa fulani wa fulani wa fulani. Nini kinachofanya wazungumze hivyo? Kinachomponza Nasibu ni ule uwezo wake mkubwa, na Mwenyezi Mungu amempa hiyo nyota, amemnyanyua katika kupitia hiyo tasnia ya muziki, kwa mwanamuziki mkubwa anayekubalika ndani na nje tu. Anaweza akapita Bakhresa hapa Sinza leo watu wasijue kama huyu Bakhresa, lakini ana fedha nyingi. Ila akipita Nasibu shughuli zitasimama, watu watamtazama Nasibu. Hicho ndicho kinachomfanya ajadiliwe kwa kiasi kikubwa. Na mimi nafikia mahala wakati mwingine huwa nasema hata Nasibu nadhani mwenyewe itabidi apitie katika nyimbo zake alizoimba, atajua tatizo liko wapi. Tuna tatizo la kidunia hilo. Uwe maarufu kupitia mziki, uwe maarufu kupitia soka, uwe maarufu kupitia bongo move. Ukishakuwa maarufu tu huwezi kuepuka mijadala.
Nikushukuru sana, asante sana kwa kuja, na tunashukuru sana kwa maongezi haya ambayo tumezungumza. Umetuambia vitu vingi, na bila shaka mtazamaji wa Global TV umeweza kupata vitu vingi kweli kweli kuhusiana na familia ya Salum Nyange. Alizikwa wapi?
Amezikwa hapa makaburi ya Kijitonyama haya ndipo alipozikwa.
Okay.
Mwaka 2005, na bahati mbaya ni mtoto pekee kwa shangazi yangu huyo.
No.
Hana mtoto mwingine. Watoto waliobaki ni wa wadogo zake, wa dada zake au kina Shani, huyo Fatuma, lakini yeye Salum alikuwa peke yake.
Basi kwa jambo jingine tena tutakutafuta.
Shukrani.
Nikushukuru sana, asante sana. Mtazamaji wa Global TV, mpaka hapo tumefikia tamati kwenye mazungumzo yetu. Tukusihi tu endelea kufuatilia mitandao mingine ya kijamii ili uweze kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea duniani kote. Tupo kama Global TV kukujuza kila kinachotokea. Mimi ni
The Amazon College inawaalika vijana waliomaliza kidato cha nne kujiunga na kozi fupi za computer application na kozi zingine kwa gharama nafuu sana kama ifuatavyo: Hotel Services and Operation Management, Tourism Management and Tour Guide, Secretarial Course, Wazili Level 1, 2 and 3, mafunzo bora ya udereva wa awali, yani Basic Driving Course, ngazi ya cheti, na tunahakikisha umepata leseni. Elimu ya sekondari kwa miaka 2, yani QT, na wale wanaorudia mitihani. Mafunzo ya elimu ya malezi ya watoto wadogo, Early Childhood Education, kozi ya ushonaji, yani tailoring course, kozi ya ususi na urembo, yani makeup and hair dressing course. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu namba 0657 37 37 32 au 0719 92 51 64. The Amazon College, tupo karibu yako.